Matunda ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliokuwa katikati ya bustani, hakika watakufa. Na shetani naye alikuja na hoja ya kwamba hamna si lolote si chochote, mimi mwenyewe nakula tunda hilo, hata mkila hamtakufa hakika. Na kwa kweli sisi ni mashahidi, tunakufa hatufi. Kwa hiyo Mungu ni mkweli na shetani ni muongo. Haleluya. Na ndiyo maana niseme haya, kifo toka kilipoingia sasa kimekuwa kikituletea machungu na maumivu mengi, lakini kwa namna ambazo kwa kweli wengine kimefika mahali hata kuwakatisha tamaa, na wengine hata kama matokeo ya kufiwa na kufiwa, hata wao wakadhani ni afadhali na wao hata wafe, maana hawaoni sababu za kuendelea kuishi. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno lake ambalo kwa kweli hata pamoja na maumivu yote ya kifo, hata pamoja na ukatishaji wa tamaa wote wa kifo, bado kupitia neno la Mungu tunalipata tumaini hata ng'ambo ya kifo, ya kwamba liko tumaini la ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba kifo sio mwisho wa yote. Kifo sio mwisho wa nini? Wa yote. Shetani kwa namna nyingi ametumia hili jambo ambalo ni tishio lenye kukatisha tamaa, na kwa kweli amelitumia kama moja ya jaribu ambalo kwa kweli kama moja ya hila zake kuipotosha jamii ya wanadamu, na wanadamu wafike mahali kwa hoja ile ile aliyoisema kwa wazazi wetu wa kwanza, watu wafike mahali wasiamini kabisa ya kwamba mtu anapokufa amekufa. Na wengi wanaamini hajafa ama amekufa, lakini anaenda tu kutokezea kuwa kitu kingine. Lakini nataka tu niwaambie, mtu akifa amekufa mpaka pale wakati ule ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anapokuja. Wale waliokufa wakimwamini, hao ndio watakaofufuliwa kwanza kwa urithi wa uzima wa milele. Na wale waliokaidi baadaye watafufuliwa baada ya miaka 1000, lakini si kwa ajili ya chochote, ni kukutana tu na hukumu yao milele ya moto milele zote. Kwa hiyo niseme nini kwa familia? Kabla sijaingia kwa hotuba, haya ndiyo maneno ambayo ninaweza nikayasema kwa familia, ya kwamba